Anyways, bwana Dr. karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Yeah.
Tuna dawa nyingi sana leo mezani kwetu hapa na watu ni wagonjwa. Karibu sana, ujitambulishe, lakini utuambie kila dawa moja inafanya nini na Watanzania waweze kujua.
Asante sana ndugu msikilizaji wa Radio 5, karibu sana katika kipindi hiki Afya Mkononi. Mimi ni Dr. Kefa Omari. Nashukuru kuwa katika kipindi hiki na karibu sana. Nawakaribisha hata watu wa wafanyabiashara soko la Samunge. Jana nimekuwa pale, nimeelekeza juu ya kutumia maji. Nimepata watu wengi wameweza kuniuliza maswali. Nienda kununua mahindi nikuje kupika makande, na nikaona ni vema niweze kuwajulisha juu ya afya. Wengi wana matatizo, hawajui wapate wapi tiba. Lakini kwa leo ni kwamba nimewakaribisha kwa njia kipekee, na jana niliwafundisha juu ya faida ya maji. Hakuna kitu kizuri katika ulimwengu huu kama kumpunguzia mtu maumivu katika mwili wake na kumsaidia aweze kuwa na afya njema. Hiyo ndio zawadi bora unaweza kumpa mtu. Kwa hivyo tunashukuru pia kwa wakati huu tuweze kujifunza pamoja, kwa sababu muda ni mchache, ili tuweze kujifunza zaidi. Na lakini tuna kanuni 12 za afya ama sheria 12 za afya ambazo utakapofuata utakuwa na afya njema. Lakini nizungumzie juu ya kimiminika, juu ya maji. Maji ni muhimu sana. Kabla hata sijakupa dawa, kitu cha kwanza uweze kutumia maji ambayo yanapatikana pale nyumbani, maji salama. Kimiminika, maji ni muhimu sana katika kusaidia maungio. Wale wanaumwa na miguu, nipata wamama wanaumwa na miguu, unahitaji unywe maji. Anza siku na kunywa maji ya vuguvugu. Wengine walisema kwamba nawahi sokoni mapema, nikamwambia nunua chupa, weka maji ya moto pale. Afya yako ni muhimu kuliko hata kazi. Afya ni mtaji. Unapokuwa na afya njema utaweza kufanya kazi yako kwa ustadi na utakuwa vizuri. Kwa hivyo anza na maji asubuhi, angalau unywe glasi 2 hadi 3, itaweza kusaidia. Maji ya vuguvugu. Ya baridi ya kawaida utaweza kunywa ukiwa pale sokoni. Na popote ulipo msikilizaji, ukiwa Dar es Salaam na sehemu yoyote unaosikiza sauti hii, karibu sana. Afya ni uchaguzi, sio kubahatisha. Na leo tuna dawa mbalimbali, nitaelezea kwa ufupi. Leo nimekuja na dawa moja inaitwa upupu. Upupu wengi wana ndio inawasha, lakini sasa hivi nimekausha, haiwashi.
Upupu ni ule wa kuwasha? Okay.
Na tunaita stinking nettle. Stinking nettle hii ni dawa nzuri. Kuna watu wengi nilipata wako na uric acid, na tunapowafanyia vipimo napata uric acid iko juu. Kwa hivyo unapotumia dawa hii itaweza kusaidia walio na shida ya moyo, matatizo ya bawasili, matatizo ya magonjwa mbalimbali. Ukiwa na pressure, una kisukari, una saratani na magonjwa yote, unahitaji kutumia upupu. Kijiko cha chai kwa maji ya moto kutwa mara mbili, utakuwa unakunywa na itakusaidia. Wale wanakuwa na constipation uweze kutumia dawa hii ya upupu, tunaita stinking nettle. Uweza kuipata hii, itaweza kusaidia sana. Asante sana. Na dawa ya pili hapa tuna dawa nyingine ambayo inaitwa Amla ama Indian gooseberry, ambayo tumechanganya pamoja na dawa nyingine tunaita combination special, ambayo inasaidia magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo kuimarisha kinga yako uweza kutumia hii stinking nettle. Pia tuna nyingine hapa ni chumvi. Hii inaitwa Himalayan salt ama rock salt ama pink salt. Ni chumvi inayo madini 89, inatoka Himalayan Ranges, kwenye milima, kwenye mwamba, inatoka kwenye mwamba hii. Na ni nzuri sana kwa watu wako na allergies, watu ambao wako na fungus, watu ambao wanahitaji kupunguza uzito, na pia inatumika kwa kupika, na pia unaweza kuweka pale mezani, inatumika kama table salt, na pia ina madini mbalimbali. Hata wakina baba waliona matatizo, wanaumwa na kichwa mara kwa mara, matatizo mbalimbali ya mfumo wa mzunguko wa damu, weza kutumia hii Himalayan salt.
Na mtu anaweza kawa anailamba tu.
Ndio inailamba pia. Na hata wale wanataka kutoa minyoo, yaani unachanganya hii na limao, unapiga kila asubuhi na jioni, minyoo wanakufa. Ni dawa nzuri sana, ni chumvi, inatumika kama kiungio na pia inatumika kama tiba. Hapa nina machungwa na limao, tunaita ascorbic.
Ambao ina citric na ascorbic ambayo ina tibu magonjwa mengi sana. Pia inatoa cholesterol, inasaidia watu ambao wana mafuta, wana vitambi, wanahitaji kuwa na afya njema, weza kutumia hii. Na wale ambao wana matatizo ya upumuaji na wale walio na uvimbo, umeweza kuniambia yule alikuwa na ovarian cyst, uvimbe kwenye ovary, dawa yake ndio hiyo, ataweza kutumia. Hapa tuna mbegu. Hizi ni mbegu, sio uyoga. Watu wengine wanaweza fikiri ni uyoga. Tena inafanana kama ubongo. Hii ndio inaitwa walnut. Walnut ina zinc na madini ya kutosha kwa ajili ya kumbukumbu. Wale ambao wanahitaji kuweza kuwa na kumbukumbu nzuri, weza kutumia walnut 3, Brazil nut 3, almond 5. Unaweza changanya hii pamoja na flaxseed, ni nzuri sana, pamoja na fennel ambao ni muhimu sana kwa matatizo ya ubongo, kumbukumbu. Wanafunzi, nimekuwa wiki nzima nikifundisha. Wiki iliyopita nimekuwa chuo cha Arusha Technical.
Na hongera pia, sijakupa hongera, nimeona umepewa certificate na zawadi pia.
Nimepewa zawadi, nashukuru wanatukasa. Wanatukasa ni vijana wa Adventista wa Sabato, walinialika kwa wiki nzima na wamenipa zawadi ya cheti, na nafurahi sana. Nikienda nyumbani na itakuwa vizuri, na picha kuweka pale ukutani, mtu akija naona picha nzuri sana. Nashukuru sana. Hapa tuna shumari ama tunaita fennel. Fennel hii ni mbegu. Unaposoma Mwanzo 1:29, mbegu, mboga na matunda, chakula binadamu. Hii mbegu ya fennel inasaidia macho, matatizo ya macho, matatizo ya gesi, ulcers, asthma, wale ambao wana matatizo ya mifupa, wanaoumwa na viungo, walio na pressure. Hii ni dawa nzuri sana. Unatafuna kijiko kimoja mara mbili, na kama unavimbiwa tumboni, tafuna kijiko kimoja pamoja na asali kijiko kimoja, dakika 30 au 15 kabla ule chakula, hautavimbiwa. Basi fennel ni mbegu nzuri sana ambayo inatusaidia katika kuweza kuwa na afya njema. Hapa nina unga huu. Huu unga ni unga wa tunaita wild grapes. Hii ni zabibu pori ambayo inapatikana mlimani pale. Ina vitamin C ya kutosha. Tunapopima watu wengi wanakuwa na mapungufu ya vitamin C. Kwa hivyo hii ni nzuri sana kwa aliye mgonjwa na asiye mgonjwa. Unakunywa kijiko cha chai kwa maji ya moto na asali yako, unakunywa ndio chai yako asubuhi na jioni. Ni nzuri sana. Hata hapa ofisini nitawapa moja muweze kunywa mnapo, unajua sasa ile uko kazini, at least unakunywa, inakusaidia sana. Hapa nina mbegu moja ambayo inaitwa pistachio. Pistachio. Hizi mbegu ni nzuri sana. Baada ya kipindi tutakula, nitaruhusu tuweze kula hizi mbegu.
Ni za mti gani huu?
Hii ni unaposoma Mwanzo 1:29, mbegu, mboga na matunda, chakula binadamu. Kati ya hizi mbegu zinasaidia kumbukumbu, zinasaidia kinga ya mwili, inasaidia mwili mwa binadamu una uwezo wa kujitibu ugonjwa wowote. Kwa hivyo unapokula hizi mbegu unaimarisha, ni kama tuna maskari, kuna wanahewa, wana maji katika military kwa ajili ya kukinga mwili. Askari weupe, yani white blood cells na nini, inakuwa vizuri, na kinga na neva na mfumo wote unakaa vizuri. Pistachio unakula hizo, ni mbegu nzuri sana, itaweza kukusaidia. Hapa tuna kitu kinaitwa Jango Botanical. Dawa hii nimeiboresha zaidi. Jango Botanical ni dawa ambayo inasaidia watu katika rika zote, na tutaweza kuambia unatumia tu kifuniko kimoja kutwa mara mbili. Kuna wengine wanatumia vifuniko vitatu, na ni nzuri katika mfumo wa uzazi. Kuna watu wamekaa kwenye ndoa hujapata mtoto. Nakwambia dawa hii ni yako na utaweza kutumia. Uliye na pressure, uliye na kisukari, matatizo ya maungio, matatizo ya macho na matatizo ya hormonal imbalance. Watu wengi wana matatizo ya hormonal imbalance. Hata kuna wababa ambao nimeweza kuwapima wako na inaitwa testosterone hormone iko chini na erection transmitter iko chini, pamoja na matatizo mengine. Hata wale ambao wako na prostatitis syndrome, tezi dume, matatizo ya neva, kuimarisha kinga.
Kama CD4 ipo chini.
Mm.
Ni kwamba tuliweza kusikia dunia Marekani wamesema hakuna msaada tena kwa watu mambo na VVU.
Mm.
Ukitumia hii dawa pamoja na lishe, afya kinga yako inakuwa imara tu.
Mm.
Kwa maana lishe ni namba moja katika tiba, ni tiba nambari moja.
Mm.
Ndio maana tutakuja kuzungumzia katika hizi kanuni 12 ambao ni madaktari 12 ambao tutaenda kuzungumzia ili wasikilizaji wa Radio 5 waweze kuelewa jinsi ya kuweza kuwa na afya njema. Kwa hivyo hii ni muhimu sana.
Muhimu sana. Hiyo masuala ya uzazi inafanya vizuri sana eh?
Ndiyo, kwa wanaume na wanawake. Kama unajua wewe ni mwanaume una tatizo, weza kupata hii Jungle Botanical pamoja na tiba zingine.
Ah.
Na kama wewe ni mama ambao uko na matatizo, kuna mmoja amenipigia simu kutoka Tengeru, nilimwambia kwamba anaingia redioni aweze kusikiliza, nafikiri na anasikiliza dawa yake hiyo hapo.
Na kwa mtu ambaye ana tatizo pia anaweza katumia tu ikamuimarisha.
Ndiyo, ikamuimarisha. Wale walio na matatizo waweze kutumia hiyo na itaweza kuwasaidia.
Unaniangalia nahitaji hiyo. Aha.
Hapa nina rosemary ama inaitwa rosmanus. Rosemary hii ni tiba nzuri sana. Kwanza ni unaweza otesha pale. Nimekuwa pale ukifika Mianzini pale, kuna wale wanauza miche miche pale. Kuna mama mmoja nilimpata nikamwambia pia naenda kuzungumzia hii kwenye redio. Kuna miche pale ya rosemary unaweza nunua na miche mingine ambayo ni tiba. Unaweza otesha kama wewe una kwako pale, panda. Rosemary hii inasaidia kumbukumbu. Pili, inasaidia brain fog. Kuna wengine na pia kuzeeka kwa ubongo. Unaweza kutumia hii rosemary. Na pia kikojozi, watoto wanaokojoa kitandani, tumia rosemary.
Mm.
Achana na mikate, weza kutumia hii, utaweza kuwa vizuri. Na pia inasaidia wale wako na uric acid, na pia inasaidia matatizo ya saratani na kuweza kuimarisha kinga yako. Ni nzuri. Pia inasaidia tunaita microbiome. Microbiome ni mfumo wa mmeng'enyo. Unapata kwamba katika mfumo wa mmeng'enyo watu wengi wana shida. Unapotumia hii kila asubuhi na asali, itaweza kusaidia kuimarisha wale bakteria wazuri ambao wanaimarisha kinga katika mfumo wa mmeng'enyo.
Mm.
Kwa wengine unapata bakteria wabaya wanakuwa wengi sana. Kila saa unakuwa na constipation, unasikia kichefuchefu, unakula kidogo, unasikia kutapika. Weza kutumia hii rosemary na itaweza kukusaidia sana.
Mhm.
Ni nzuri sana. Unakunywa kama chai, pia unaweza weka na mchai chai, au unaweza weka na rosella, maana rosella iko na iron ama nitric oxide ambayo ni nzuri sana hata kwa watu wa pressure. Hii ni nzuri kwa watu wa pressure, kisukari, watu wa saratani nao ambao wana matatizo ya neva, afya ya akili.
Mhm.
Sasa hivi watu wako na shida ya afya ya akili.
Kabisa.
Nimekuwa watu wanafunzi wameniuliza maswali mengi, kuna anxiety, kuna ile kuwa na stress, unasikia mtihani unakuja kesho, unaanza kuwa na wasiwasi, na kwa hiyo unaweza kutumia hii na kusaidia. Na pia wale walioko na sonona, tunaita depression, uweza kutumia hii, na wale hata wanaotumia madawa kulevya waweze kutumia hii, ambao pamoja na activity chako niweze yeah.
Mm. Kwa ufupi tu, kuna watoto wengi sana ambao umri ukisoma unaona kabisa kwamba mtoto anapofikisha miaka 7 kwenda juu na akaendelea bado na mfululizo wa kukojoa kwamba kuna tatizo. Matumizi ya hiyo kwa mtoto ni aina gani hasa kwa lengo la huyu ambaye anatakiwa kuacha kukojoa?
Anahitaji kutumia kijiko cha chai kwa maji ya moto kutwa mara mbili, na nimeshauri kwamba waache kula mikate, vitu ambavyo vimekobolewa, mandazi, vitumbua.
Mm.
Aweze kutumia miogo ya kuchemsha, ndizi ya kuchemsha, viazi lishe vya kuchemsha, hasa vile vya njano. Viazi lishe ina kitu kinaitwa beta carotene ndani yake, inasaidia na macho na pia itaweza kumsaidia.
Mm.
Kwa hivyo waweze kutumia hiyo pamoja na nanasi.
Mm.
Na nanasi, yeah.
Mm-hmm. Na hiyo ni kwenye maji peke yake au anaweza kaweka kwenye chai?
Ndio, anaweka kwenye chai. Hata ukichemsha mchai chai kisha unaweka hii, inakuwa ni safi. Kwa hivyo
Okay.
Na dokta, hiyo itakuwa ni kwa maisha yake yote atakuwa anatumia hiyo dozi au ni akishaimaliza tu na tatizo lake linakuwa limeisha?
hii dozi inaenda tu wiki 6 atakuwa vizuri.
Mhm.
6 weeks, wiki 6.
Na.
Wengine anaweza chukua wiki 3 tayari ameshapona, au wengine wanaenda wiki 6, inategemea. Ndio.
Mhm.
Na dokta, kwenye zilizobaki hapo kuna ambayo ina uwezo wa kutatua mwenye shida ya mapungufu ya madini chuma mwilini.
Ndio, kwa mapungufu ya madini chuma mwilini, anaweza kutumia hii hapa, itaweza kumsaidia katika mapungufu ya madini chuma. Na pia anapokula mchicha pamoja na beetroot, anachukua beetroot moja na karoti 5 pamoja na tunaita celery, giligilani, anakamua juisi yake anakunywa. Ndio maana tunakuwa na ile mashine. Kuna jana nimepata mama ambaye ana mtoto wa cerebral palsy, shingo haijatengemaa. Nilimhurumia sana pale sokoni, na nikamwambia kwamba mtoto wake kufikia mwezi mmoja atakuwa vizuri, shingo itatengamaa. Nikamwambia anahitaji kutumia sharubati ya karoti na kumfanyia physiotherapy. Tunawaelekeza jinsi ya kufanya physiotherapy pale nyumbani. Unapata wengine hawajiwezi kwenda hospitali na kurudi kwa wiki, anaweza enda kufanya mazoezi mara mbili. Unapata kwamba inakuwa pia tunawaelekeza jinsi ya kufanya. Ndio maana tunawaelekeza walio nyumbani. Hata wengine wako na saratani, kuna ile kitu tunaita palliative care. Tunafundisha jinsi utamhudumia ule mgonjwa, maana amerudishwa nyumbani kutoka hospitali, uweze kumsaidia na uweze kuwa kumtumaini Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio tabibu mkuu na mponyaji mkuu. Ndio.
Tumsaidie. Kuna dada mmoja kwa miaka kadhaa aliwahi kupungukiwa na damu akaongezwa damu.
Ndio.
Na juzi ananiambia kwamba hiyo kitu inakuwa inamtokea mara kwa mara, kwamba anajikuta kwamba anapata upungufu wa damu mwilini, hali inampelekea yani akihisi kwamba upungufu wa damu mwilini, anaanza kusikia meno yanakufa ganzi au yanamuasha. Huyu ni nini anachopaswa kufanya ili kuondoa hiyo hali?
Asante sana ndugu mtangazaji, msikilizaji wa Radio 5. Mtu ambaye anaishiwa damu mara kwa mara, kitu cha kwanza ni kuweza kuangalia afya yako na kuangalia chakula, lishe. Tunaona kwamba yule mtu anapungukiwa madini chuma, anahitaji vitamini A, anahitaji vitamin C na vitamin D, ambayo anapata mboga mboga na matunda. Tengeneza sharubati ya mboga mboga na matunda, na pia anahitaji passion, carrot na nanasi, anakunywa juisi yake angalau glass 3 kwa siku, na pia anahitaji kutumia binzari manjano kwa chakula, na aweze kutumia ile aweze kutumia rosella. Ni muhimu sana kuweza kutumia juisi hii, itaweza kumsaidia. Na pia anahitaji kutuona tuweze kumfanyia kipimo zaidi, tuweze kuangalia pengine bone marrow yake ina tatizo. Na mgonjwa mmoja kutoka Ottawa kule Ontario, Canada, ana matatizo ya hiyo ya kuishiwa damu, na pia ana ile leukemia, kansa ya damu. Anahitaji pia kutumia kimea cha ngano, sharubati yake anaotesha kwa siku 7. Anahitaji kusoma zaidi kitabu kinaitwa Sharubati za Kiafya, ukurasa 105, ataweza kupata information hiyo. Na vitabu hivyo tunavyo na vitabu vingine. Nina vitabu vya afya ambayo anahitaji ataweza kupata, na ushauri zaidi tutamsaidia. Ndio.
Dawa gani nyingine hatujaizungumzia leo?
Asante sana. Tuna dawa hii inaitwa Activity Charcoal. Huu ni mkaa wa mkaratusi. Hata jana nimewafundisha pale Samunge waliokuwa wananiuzia. Nimenunua mboga ya mnafu. Napenda mnafu. Mnafu ni dawa nzuri sana, hata kuosha damu. Waliokuwa na majipu majipu, kula mnafu na mchunga, hautapata majipu tena, maana inafanya cleansing. Kwa hiyo hii ni mkaa wa mkaratusi niloelekeza. Unaweza tengeneza kifuu cha nazi au mkaa wa mkaratusi unauchoma. Na pale Samunge walinionyesha, oh, ndio huu ndio mkaratusi. Kulikuwa na mkaratusi pale. Nikamwambia lakini usiende kukata kule sokoni, unahitaji mkaratusi, unauchoma, baada ya kuchoma unausaga, baada ya kusaga unachekecha, baada ya kuchekecha tena unaiweka kwenye chungu, unauchochea moto, unaufunikia unga ule. Ndio inaitwa activation. To activate ni kutoa moisture pamoja na bakteria katika wakati wa uandaji. Baadaye unaweka kwenye kopo kama hili, ambao watapitia Platform Media wataweza kuona mkaa huu ambao unatoa sumu 205.
I see.
Unaposoma Encyclopedia Medicinal Plants Book 1 ukurasa 304, 305 utapata information. Sumu 205, heavy metal kama mercury, lead, antimony, food poison kama na wale ambao wanapata maumivu ya saratani anafanyiwa kemo, anaweza kutumia mkaa huu, utamsaidia sana.
Na ni muda gani wa kutumia?
Siku 10 tu unatumia. Unapumzika kama mwezi mmoja tena utatumia, na baada ya kila miezi 3 utakunywa kila asubuhi kwa siku 5. Itasaidia kupunguza
Kwa anayeanza Dokta, anatakiwa atumieje?
Anayeanza anastahili kutumia kwa siku 10, maana asubuhi na jioni kijiko cha chakula au cha chai kwa maji ya moto, dakika 30 au lisaa au masaa 2 kabla breakfast na jioni. Yani inahitaji ukinywa baada ya chakula itaenda kuosha virutubisho vyote. Maana itasema virutubisho ni sumu. Kwa hiyo ndio inahitaji uanze nayo iweze kusaidia.
Okay.
Kwanza unakunywa maji ya vuguvugu glasi, baadaye unakunywa hii, ndio unaendelea.
Ya muhimu sana hiyo.
Ndio.
Nimeona kuna mbegu ya maboga hapa.
Ndio.
Kazi yake kuu ni nini?
Mbegu za maboga ni muhimu sana. Mbegu za maboga zinatibu magonjwa mengi. Pia inasaidia kujaza nywele kwa wale walio na matatizo ya wakina dada wanapenda urembo sana. Inasaidia mfumo wa mmeng'enyo, ina zinki, inasaidia uzazi kwa wanaume na wanawake, na pia inasaidia mambo ya pressure. Ina manufaa mengi katika mwili wa binadamu. Kaanga hizi za kwetu tumekaanga tayari, hatujaweka chumvi. Maana kuna watu wana pressure, wamekatazwa kutumia chumvi, kwa hivyo tunawapa hivyo hivyo. Lakini anaweza kutumia hii chumvi ya Himalayan salt ambayo nimeonyesha. Ni nzuri sana, kijiko cha chakula kutwa mara 3 utaweza kutumia. Na pia inatoa minyoo. Hii ni dawa ya minyoo. Unapokula mara kwa mara unaendelea kuua minyoo, maana kila mtu ana minyoo. Hakuna mtu, hata daktari anakuwa na minyoo. Ndio maana tunatumia, mimi nimeweka ratiba yangu ya kuweza kutumia hii, natumia na pilipili kichaa, niko na pilipili kichaa ambayo inasaidia pia kutoa minyoo na pia inasaidia kinga pressure, kisukari, vidonda vya tumbo. Jana nimeeleza watu pale sokoni faida ya pilipili kichaa. Ni muhimu sana.
Kama dokta tutakupata Jumatatu, natamani sana tuweze kuzungumza ugonjwa mmoja na tiba yake. Yani
Maana tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni kubwa mno.
vidonda vya tumbo, ili utuelezee tiba yake ni hii. Labda kuna watu ambao wana tatizo la mafua ya mara kwa mara, labda utuambie dawa tiba yake ni hii.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wana kisukari, tabia yao ni hii.
Ndio.
Lakini kwa uchache sana, naomba utusaidie kwa watu wenye tatizo la kisukari, wanatibika na tiba gani?
Ndio. Asante sana watu walioko na kisukari. Cha kwanza unaweza kuweza kuamua katika kujitibia kwa njia ya lishe pamoja na tiba zingine. Ya kwanza kabisa, kama una kisukari uruhusiwi kutumia vyakula ambao vinaenda kuongeza sukari. Unahitaji vyakula ambao viko na fiber, ambao tuna nyuzi nyuzi zile. Anahitaji kuweza kula parachichi, anahitaji kutumia uwatu, mbegu za uwatu. Kuna ile black seed tunaita batsoda. Anahitaji kutumia mdalasini wa aina wa Ceylon ambao ataweza kutumia kwa pale nyumbani, na pia kunywa uji wa mchicha nafaka. Mbegu za mchicha nafaka nyeupe zinapatikana kule Dar es Salaam, utaweza kupata pale Buguruni, na hapa Mbauda utaweza kupata mbegu hizo, utaweza kusaga na uweze kutumia. Mwenyezi Mungu ametupatia vyakula, na pia kula mboga za mchunga ni muhimu sana kwa watu walio na kisukari, na pia kutengeneza sharubati, juisi ambayo imetengenezwa na mboga mboga zote kasoro kisamfu. Tuna mashine zile za kukamua juisi bila kuweka maji. Watatumia hiyo, wanajitengenezea juisi yake na kufuata kanuni hizi za afya.
Dokta, tukushukuru sana. Mawasiliano ya simu?
Asante sana ndugu mtangazaji, msikilizaji wa Radio 5, kuweza kunipata kwa simu ni Voda ya 52 0752 72 9124, yaani 0752 72 9124. Ndiyo.
0752729124. Unaweza ukapata huduma ya tiba, lakini unafanya vipimo pia tofauti na dawa peke yake.
Ya, tunafanya vipimo check up ya mwili wote, tunapima magonjwa mbalimbali, mfumo wote pia. Utaweza kupata vipimo kwetu, na kama umepimwa sehemu nyingine ni rahisi kukutumia parcel dawa kutoka kule Mwanza, na nikiwa hapa Arusha, popote ulipo tutakutumia, hata nje ya nchi tunatuma. Yeah.
Dokta, tukushukuru sana.
Asante.
Na karibu tena.
Asante.
Okay, sawa. Okay, sawa. Okay, sawa.